Mchezo wa kombe la FA kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Karibu tukusogezee utabiri wa kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo golini kama kawaida Djigui Diarra anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, huku Kibwana Shomari akitarajiwa kucheza kama beki wa kulia mara baada ya Juma Shabani kucheza katika michezo miwili mfululizo, michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe na Real Bamako, huku namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala pia anatarajiwa kuanza kutokana na mchezo wa leo kuwa na mkua mgumu na matokeo kwa klabu ya Yanga, huku mabeki wakati leo Ibrahim Bacca anatarajiwa kuanza sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto, huku Dickson Job pamoja na Yannick Bangala wakipata mapumziko nao mara baada ya kutumika katika michezo mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho barani Afrika. Huku kwa upande wa viungo wawili wakati Khalid Aucho tayari alishaumia, hivyo katika mchezo wa leo anakuwa hayupo katika mahesabu, anapumzishwa kwa ajili ya mchezo unaofuata wa marudiano dhidi ya Real Bamako unaochezeka Machi 8 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku viungo wakitarajiwa kuwa ni Mudathir Yahya pamoja na Salum Abubakar Sure Boy ambao wote wanauzoea wanaufahamu vyema uwanja wa Chamazi Complex ambapo wamewahi kucheza kwa pamoja katika kikosi cha Azam FC, kama ambavyo mchezo wa leo utafanyika katika uwanja huo wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, huku namba 7 na namba 11 katika mfumo wa 442 wanatarajiwa kucheza Tuisila Kisinda pamoja na Jesus Duka Pele Morocco, kwa maana ya namba 7 na namba 11 mawinga wawili wa kushoto na kulia, huku mastreka wakati wakitarajiwa kuwa Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize, kwa maana wakicheza kama namba 9 pamoja na namba 10. Mfumo wa 442 utatumika huku Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda wakitarajiwa kucheza kama namba 9 na namba 10 pacha. Fiston Kalala Mayele anatarajiwa kupumzishwa katika mchezo wa leo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata wa kombe la shirikisho dhidi ya Real Bamako. Mchezo wa leo unafanyika majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Chamazi, uwanja wa Azam Complex. Yanga wanatarajiwa kuutumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani katika michezo iliyosalia Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini na mchezo ya FA, huku uwanja wa Taifa kutumika kwa ajili ya michuano ya kimataifa pekee.